Okay, endelea kujidanganya hivyo hivyo kwamba huyo ndo Clyde wako, lakini wewe mdogo wangu hujajua wanaume vizuri, utachakazwa na utazidi kuachwa hivyo hivyo, maana ndo tabia zako chafu. Umeshaanza kuacha watoto watu toka upo shule, sasa tena umekuja kuingilia mabwana za watu tena. Ukome, ukome, koma muone.
Kile ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Fahyvanny, bwana, ni shambulio kubwa sana la kigaidi, ni machafuko makubwa sana ambayo yanaendelea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni watu wamechafukwa kinoma noma, watu wameamua kuleta varangati, watu wameamua kukiamsha kinoma noma, watu wameamua kuleta mtifuano mkubwa. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, na kukaribisha wewe ambaye hujawahi kabisa kujiunga na mwanafamilia, kuwa mwanafamilia wa Africa TV, na kuomba bonyeza tu maneno mekundu ili ndiko subscribe chini ya video yako, itakuwa simple sana wewe kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Exclusive story ambayo nimekuletea, ambayo nimeikuta kwenye mitandao mingi ya kijamii kama vile Instagram pamoja na Facebook pamoja na WhatsApp, ni kile ambacho kinaendelea kati ya Paula Kajala pamoja na Fahyvanny. Wanaleteana noma, wanaamshiana kinoma noma. Kuna mambo mengi sana, maneno mazito mazito yametamkwa kule walipoingia live na kuamua kuruka live, na kila mmoja akaamua kutapika nyongo ambayo ilikuwa inamkereketa kwa muda mrefu kwenye koo lake. Katika vitu ambavyo vimetajwa huko bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanasikitisha. Tumeona bwana, kuna video ambayo inamuonyesha Fahyvanny, mwanadada ambaye amebahatika kupata mtoto na Rayvanny. Mtoto huyo bwana wote tunamjua mtoto huyo bwana, anakwenda kwa majina la Jaidani. Bwana, tumeona mambo mengi sana ambayo tumeona kuna video ambayo imezungumzwa na mwanadada Fahyvanny akitoa malalamiko yake makubwa sana kwa mwanadada Paula Kajala. Amekuwa na malalamiko makubwa sana akimlaumu Paula Kajala kwamba ni mwanadada ambaye bwana amechangia pakubwa sana Rayvanny kushuka kimziki, kushuka kimziki, kushuka mambo mengi sana yamezungumzwa humo ndani, na tunaona bana hivyo. Hata hivyo kweli tumeona mambo mengi sana yametokea kwenye mziki wa Rayvanny. Tumeona amekuwa na viewers wachache sana kwenye ukurasa wa YouTube kule, tumeshangaa sana bana, vitu ambavyo vimezungumzwa bana ni mtifuano mkubwa. Mtifuano huo bana umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, nikaona isiwe case mimi mwenyewe kukuletea kupitia hapa Africa TV ukajua kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kinaendelea katika Tanzania yetu hii ya burudani na sanaa, vitu ambavyo vinaendelea kupitia hapa Africa TV bwana unavipata. Story kubwa zaidi ni story ambayo tumemwona Fahyvanny kwenye video akiwa analalamika kwamba mwanadada Paula ameshindwa kumaintain mapenzi yake, ameshindwa kumtunza Rayvanny kuwa naye, kinachoashiria kwa hivi sasa kwamba Rayvanny moja kwa moja na Rayvanny pamoja na Paula kwa hivi sasa hawapo pamoja, na kinachopelekea hivyo tuamini kwamba ni pale ambapo Rayvanny aliamua kufuta picha zote za Paula Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaamua kuzifutilia mbali. Hicho kilikuwa ni kigezo cha kwanza kabisa cha kuashiria kwamba watu hawa wako pamoja, na vitu ambavyo vingine viliashiria kwamba watu hawa wako pamoja pia ni pale ambapo Rayvanny kwa mkono wake yeye mwenyewe na kwa akili zake timamu na kwa macho yake mawili na kwa masikio yake mawili aliamua kumposti Fahyvanny baby mama wake huyu, na kuamua kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini haikuchukua punde akaamua kufuta. Inadhihirisha kwamba watu hawa bwana kwa hivi sasa wako pamoja, na kitu ambacho kizuri zaidi tumeona kwamba kwa sasa hivi Fahyvanny bwana kwenye video zake nyingi ambazo anaziposti kwenye ukurasa wake wa TikTok pia na Instagram, ameonekana akiwa anapenda sana kuweka nyimbo za Rayvanny. Hii ikiashiria kwamba watu hawa wako pamoja, lakini imekuwa ngumu sana kwa Rayvanny kuonyesha hisia zake za wazi kabisa kwamba anamkubali Fahyma. Ameamua kuwa mkimya na kutokuonyesha chochote kile, akijua ni nini ambacho kimetokea kwa watu hawa Paka kufikia hatua ya kwamba Rayvanny amekuwa mgumu sana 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 kuposti hisia zake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kitu ambacho sio cha kawaida. Rayvanny bana, tunajua akiwa kwenye mahusiano ni mtu mwepesi sana kuonyesha hisia zake katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption nzuri sana, lakini imechukua time mrefu sana Rayvanny kuonyesha kwamba anamkubali ama anamkataa Fahyvanny. Lakini kupitia hii video ambayo leo hii bwana Fahyma ameamua kufunguka pamoja na huyu mwanadada Paula naye pia na mama yake wakimshtumu sana vikali Fahyma. Imetujulisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, tusubirie tu kuona kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. Kuna series ndefu ambayo inakuja ikituashiria kwamba tutajua vitu vingi sana kuhusiana na watu hawa. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chini yako pendwa ya Africa TV, ni kwamba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku.